Ajali baada ya ajali barabara ya Embu Kiritiri, nyuki wakiwashambulia watu baada ya ajali kutokea iliyohusisha lori na gari ndogo.
Kushambulia mawakili ni kushambulia haki za wananchi wenyewe.
Na nchini Tanzania, chama cha wanasheria chaongoza mgomo wa siku mbili baada ya afisi za mawakili jijini Dar es Salaam kushambuliwa kwa bomu na watu waliovalia sare za jeshi. Naam, karibu tena mtazamaji. Bila shaka kama nilivyokutaarifu ni kwamba tunafuatilia vikao vya wabunge wa muungano wa mrengo wa Jubilee na vile vile NASA, na anayejiunga nami ama nasi kwa sasa ni Chris Thairu, mwanahabari mwenza katika studio zetu za katikati ya jiji la Nairobi. Atupashe, je, Chris, huu mkao wa wabunge wa Jubilee ushaanza na ni yapi ambayo labda yashaendelea ama tunataraji kuyapata kutoka kwa mkao ule?
Naam, Lofty, mkutano huu wa Jubilee ambao ni mkutano wa kwanza wa bunge ambao waliweza kuchaguliwa katika uchaguzi mkuu wa tarehe 8 mwezi huu unatarajiwa kufanyika katika ikulu ya Nairobi, ambapo kiongozi wa chama hiki Rais Uhuru Kenyatta ndiye anatarajiwa kuwa mwenyekiti wa kikao hicho. Mkutano wenyewe ulistahili kuanza saa 5 na hivi sasa ni saa 6. Nimeweza kuzungumza na baadhi ya wabunge ambao waliweza kuteuliwa, wanatarajiwa kukula kiapo hapo kesho na tayari wanaendelea kuingia, lakini mkutano wenyewe bado hujaanza. Tunatarajia kwamba labda baada ya masaa machache hivi mkutano wenyewe utakuwa ukianza. Ajenda kuu, kumbuka kwanza Lofty, hapo kesho inatarajiwa kwamba wabunge baada ya kula kiapo wanatarajiwa kuwa wataweza kumchagua nani ambaye atakuwa spika wa seneti na vile vile spika wa bunge la kitaifa. Na baadhi ambao wameweza kupeana ama kuweza kuwasilisha stakabadhi zao ya kuomba kazi hiyo ni mmoja wao ni yule ambaye alikuwa spika wa bunge la 11 Justin Muturi, ambaye ameweza kupata kuungwa mkono na baadhi ya wabunge wengi ikilinganishwa na wale wengine ambao walikuwa wameweza kuonesha dalili za kuomba kazi hiyo, na baadhi ambao wameweza kupitishwa ama ambao watakuwa waking'ang'ania kiti hicho cha spika wa bunge ni watatu ambao tayari wamewekwa kwenye orodha hiyo, na mmoja wao ni Justin Muturi, mwingine ni Dr. Noah Awinja na vile vile Washington Onyango. Hawa ni watatu ambao wameweza kuwekwa katika ile orodha ambao wataweza kung'ang'ania kiti cha ubunge, kiti cha spika wa bunge la kitaifa. Lakini ikilinganishwa kwamba ama tukiweza kufahamu kwamba chama cha Jubilee kina jipiga kifua kikisema kwamba kina idadi kubwa ya wabunge, na hiyo ni ukweli. Na kwa hivyo yeyote ambaye ataweza ama kwa baada ya mkutano wa leo, yeyote ambaye ataweza kusema basi huyu ndio ambaye atakuwa spika, huyu ndio ambaye atakuwa naibu wa spika, basi huenda hakutakuwa na zile changamoto. Basi yeye mwenyewe ifikapo kesho watakuwa kisubiri tu kukula kiapo pia yeye, kwani atakuwa na ile matumaini kwamba ikiangaziwa kwamba idadi ya wabunge ni wengi, kwa hivyo atakuwa na ile tunasema kwamba priority anaweza pata, ataweza kuwa speaker. Na katika bunge la seneti tunaye Ekwee Ethuro, hapo ndio tunajua kivumbi kitatifuliwa, na tukiweza kufuata maneno mawili matatu pale tunaweza kusikia kwamba Ekwee Ethuro huenda akatolewa, na kwamba wale wandani wa Jubilee wanadai kwamba hakufanya vizuri ikilinganishwa na jinsi Justin Muturi aliweza kushikilia masuala ya Jubilee katika bunge la kitaifa ikilinganishwa upande mwingine wa Senate. Kuna wale ambao wanasema labda alikuwa hafifu kidogo, na kwa hivyo ndivyo ambapo wameweza kupata. Kuna orodha kubwa ya wale ambao wanaweza taka ama wanataka kumrithi ama kuridhi kiti hicho cha spika wa Seneti, na mmoja wao ni yule ambaye alikuwa gavana wa Bungoma Ken Lusaka, ambaye alishindwa kupata kiti hicho tena kwa tikiti ya Jubilee. Na kulingana na taarifa tunazozipata ni kwamba huenda Ken Lusaka basi akapata uungwaji mkono, na vile vile pia tunapata taarifa kwamba viongozi wa Jubilee huenda wakasema kwamba Ken Lusaka ndiye atakuwa spika wa Seneti. Hapo jana tuliona kwamba seneta mteule wa Nairobi Johnson Sakaja aliweza kujiondoa katika kinyang'anyiro hicho. Alikuwa anataka kuwa naibu wa Spika wa Seneti, na tukaona hapo jana aliweza kujiondoa katika kinyang'anyiro hicho ili aweze kumuunga mkono Ken Lusaka. Kumbuka kwamba katika ile swala tunaita regional balance wangetaka kuashiria kwamba hizi viti vimegawanishwa kulingana na jinsi ambayo pia kikatiba inakubalika. Na kwa hivyo baada ya mkutano huu ndivyo tutavyobaini mbivu na mbichi na nani ambaye atakuwa ama nani ambaye Jubilee watasema akuwe spika na manaibu wao. Na vile vile katika naibu wa spika wa Seneti tunajua kwamba aliyekuwa spika wa kaunti ama bunge la kaunti la Nakuru Susan Kihika, anatumaini kwamba yeye ndio ako kipaumbele ya wale wengine, ikilinganishwa kwamba yeye ni mwanamke, na tukiangalia ile sheria ya two-thirds gender rule, basi huenda akakuwa ako kipaumbele kulinganishwa na wengine. Lofty.
Chris, umechambua vizuri sana matarajio yetu haswa macho yakiwa yanaangalia huu mkao wa wabunge wa Jubilee. Lakini swali tu labda, mbali na viti vya maspika ambavyo ni vya mwenye nguvu mpishe, kuna hivi viti vingine vya labda kiongozi wa wengi bungeni, wachache bungeni, ule upande mwingine. Je, tathmini yao ikoje? Ni wapi wanakaa kupigiwa upatu zaidi kuliko wengine?
Lofty, upande wa Jubilee huenda hakutakuwa na mabadiliko vile ikilinganishwa na upande wa upinzani NASA. Kwa sababu ukiangalia katika bunge la kitaifa tuliweza kupata kwamba Aden Duale ambaye ni mbunge wa Garissa mjini aliweza kupata kiti hicho na akarudi kama mbunge wa Garissa, na katika bunge la 11 alikuwa kiongozi wa walio wengi, na kwa hivyo huenda akaweza kubaki katika kiti hicho. Lakini tunajua kwamba kuna viti hivi vingine kama kiranja wa bunge, kuna viti kama nani atakuwa mwenyekiti wa kamati ambazo ni mbalimbali za bunge kama kamati ya usalama, kamati ya vile vile kamati ya uchumi ama bajeti. Hizi ni viti ambavyo vya mwenyekiti ambavyo pia vinapigwa upato, na huenda pia yeyote ambaye atapata kiti hicho huenda pia akakuwa na usemi mkuu katika bunge. Na ukiangalia pia ule upande mwingine wa seneti tunaye Kindiki Kithure ambaye alikuwa ndio kiongozi walio wengi katika bunge la seneti, na aliweza pia kupata kiti chake cha kama seneta wa jimbo la Tharaka Nithi, na huenda basi hakutakuwa na mabadiliko mengi isipokuwa ni zile viti tu za wenye viti wa kamati mbalimbali. Lofty.
Mwisho kabisa, labda Chris, mbali na kuangalia maeneo yamewakilishwa vipi, na pia uwakilishi wa kike ama wanawake na wanaume, ni vigezo vipi labda vyama huangalia ili kusema kwamba cheo hiki tumpe Chris, tusimpe Matambo?
Naam, siasa Lofty ni inategemea jinsi ambavyo wewe mwenyewe uliweza kujitokeza katika kampeni. Kuna wale ambao walikuwa kifua mbele, wanaonekana wako kila mahali wakiweza kufanya zile kampeni. Kuna wale ambao waliweza pia kutoa fedha zao kuweza kusaidia katika zile kampeni. Katika wakiketi pale, mbali na kuangalia ile regional balance ama maeneo ili kulinganisha na ili katiba iwe sawa na katiba, kuna masuala ambayo pia wanaangalia kama we mwenyewe ulichangia kivipi katika kampeni hiyo, ulitoa pesa ngapi, we mwenyewe uliweza kupata kiti katika eneo ambalo ulikuwa unawania. Kama hukuweza kupata kiti, basi ni kura ngapi ambazo we mwenyewe uliweza kuleta kwa urais? Na ndivyo ambavyo ndasema Ken Lusaka huenda akakuwa, isipokuwa kupata ile kiti ya ugavana wa Bungoma katika tikiti ya Jubilee, basi huenda ako mbele, kifua mbele, kwa sababu ikilinganishwa zile kura ambazo Rais Uhuru Kenyatta alipata katika jimbo la Bungoma ni nyingi ikilinganishwa na uchaguzi wa mwaka wa 2013. Kwa hivyo ni kupea wale ambao waliweza kukusaidia, ni kama kurudisha asanti kwa wale ambao waliweza kusaidia katika kampeni zako. Lakini masuala mengi.